Akizungumzia changamoto hiyo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita, mrakibu wa jeshi la polisi Aloyce Jacob, amesema kuwa wananchi kulewa kupita kiasi hasa kwenye msimu wa sikukuu wamebaini ni moja kati ya chanzo kikubwa cha ajali mjini Geita.
Lakini kuna mwingine anavuka barabara anaenda kulewa upande wa pili, alafu baadaye atahitajika tena kuvuka barabara kurudi nyumbani kwake. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakipata changamoto ya kugongwa na magari huko barabara. Unajua mtu anapokuwa amelewa anakuwa hawezi hata uoni wake unakuwa hafifu, hawezi kuona vizuri, lakini pia anakosa balance, mwisho wa siku anagongwa na magari kule barabarani. Kwa hiyo wale walevi wote waichukue hii waifanyie kazi ili mwisho wa siku waepuke kugongwa na haya magari barabarani.
Hata hivyo, baadhi ya mabalozi wa usalama ambao walifika kutoa elimu katika kituo cha mabasi mjini Geita wameeleza changamoto ambazo wamezibaini baada ya kukagua eneo hilo.
Tuliobaini leo katika utoaji wetu wa elimu, magari mengi hayana mikanda, lakini pia abiria wengi tumekuta baadhi ya abiria wamezidishiwa nauli.
Tunawaelimisha juu ya kuhakikisha kwamba nauli wanaolipia kipindi hiki walipe nauli ambayo ni ya serikali, wasikubali kupigwa, wahakikishe kwamba wanapewa tiketi mtandao.
Lakini kwa mtoa huduma ambaye anazidisha abiria kuliko kwenye idadi ambayo imeandikwa kwenye kadi yake ya gari, faini ni 250,000. Mtoa huduma ambaye hatatoa tiketi, sasa hivi tunasema tiketi ya halali ni tiketi za kielektroniki, faini ni 250,000.
Kwa upande wake, afisa habari wa jeshi la zimamoto mkoa wa Geita Sergeant Bahati Lugodisha amesema kuwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka wamebaini magari mengi kuwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo mengine kutumika huku ikiwa hayana sifa stahiki za kutumika barabarani.
Kutokuwa na vifaa vya kuzimia moto, yani fire extinguisher, lakini vingine vimehifadhiwa sehemu ambazo si salama, kwamba inapotokea dharura basi haviwezi kusaidia chochote. Kwa hiyo tumewaelekeza namna bora ya kuvihifadhi, lakini tumewaelekeza namna bora ya kuvitumia vifaa hivyo.